Waheshimiwa wabunge mliopo na viongozi wenzangu wote, ningetoa wito leo tubadilike, na Watanzania tubadilike, na tubadilike hapa. Kama alivyosema Mheshimiwa Vuai, sisi tuna uwezo sawa na wenzetu, sawa na mzungu, sawa na Mchina, sawa na Mwarabu, sawa na Muhindi na mwingine yote namjua, na huenda tuna uwezo zaidi. Maana kuna mambo tuna uwezo zaidi. Hata wao wanajua. Hata Trump alisema wakati wa kampeni, wale jamaa kwa shughuli fulani wanaweza kweli. Maana yangu ni mbio za mbio ndefu. Ndio maana yangu. Kwenye marathon mara nyingi tunashinda sisi peke yetu. Sijawahi kukuta mzungu anashinda marathon. Kwa hiyo tubadilike hapa kwa maana ya kwamba yani sisi akiwekeza mzungu hatuna nongwa. Akiwekeza Muhindi hatuna nongwa. Akiwekeza Mwarabu hatuna nongwa. Akiwekeza Mchina hatuna nongwa. Akiwekeza Mswahili mwenzetu, na kwa bahati mbaya ni kiongozi, ay, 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 ay. Fisadi, mwizi, yule ndo jambazi namba moja. Huyu huyu. Hebu tutoke huko. Kuongoza ni kuonyesha njia. Hatuwezi kuzungumzia habari ya uwekezaji wa sekta binafsi halafu viongozi hawana chochote katika hicho kinachoitwa binafsi. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Diwani, siku nyingine nitakutembelea. Nikija hapa nataka unitembeze, unionyeshe mambo. Kabisa kabisa. Kwa kiwango chako. Kila mtu kwa kiwango chake. Tuikubali hii kitu inaitwa sekta binafsi. Tuikubali wa Tanzania. Tusiseme hapa tu. Halafu sera zetu haziruhusu hilo jambo. Akijitahidi mtu amekuwa adui yetu. Tuondoke huko. Waziri yoyote akifanya jambo kafanya. Sio lazima awe mwizi. Si lazima. Mbunge akifanya jambo si lazima awe mwizi. Mwananchi wa kawaida ukifanya jambo si lazima uwe mwizi. Makamanda wangu wekezeni. Sio ukifanya jambo oh, kaiba makutupora kule. Haya mawazo lazima tuyafute kwenye akili za Watanzania. Kwa nini sisi ndio tuwe wezi na sio watu wengine? Yaani sisi huwezi ukafanya la maana hadi uwe mwizi. Kweli? Mimi hili linaniudhi, linanikera sana. Ndio maana nikasema pale mwanzo aliponialika nilifurahi sana. Ili pamoja na mambo mengine yeye niseme haya. Tuondokane na yale mambo. Zile siasa zilikufa Zanzibar. Za huruhusiwi kuwa na nyumba ya pili na kadhalika. Zilikuwa nzuri wakati ule. Dunia yote imebadilika. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo na sisi lazima tukubali kubadilika. Unasoma makabrasha ya uchumi yanakuambia Wakenya wamewekeza hapa zaidi Tanzania kwa kiwango cha uwekezaji. Sitaki kusema kuliko sisi, lakini wanashindana na sisi. Kwa nini? Wakati nchi hii yetu sisi ndio wenyewe, lakini watu wanakuwa wanyonge wanyonge. Nikiweka tu watasema. Yaani nikifanya hivi tu wanaandika inakwenda. Huyo hatuwezi kwenda namna hiyo. Lazima tubadilike katika eneo hilo, lazima tubadilike kabisa. Lazima tukubali kwamba Waswahili nao wanaweza. Na tunaweza kweli, na nchi hii watakaoendeleza ni sisi. Kwa sababu hoteli kama hii ukija kutumia fedha zikabaki hapa, zikalipa kodi, zile zingine zikabaki, zikaajiri, zingine zikabaki, Mwalimu Musa atapeleka China, atapeleka Marekani, atawekeza zaidi hapa hapa, atacreate ajira zaidi, zitakuwa tena na kodi zaidi na kadhalika na kadhalika, zaidi na zaidi na zaidi. Hicho ndio tunachokitaka katika nchi yetu. Iko nchi moja jirani hapa wanatambia tambia sana. Hawa rafiki zetu, si mnajua sisi tuna jirani mmoja tu. Wako wengi lakini mmoja ndio jirani zaidi. Na tunashindana naye.
Viongozi wao wamewekeza kweli kweli katika nchi yao. Wao wenyewe, acha habari ya serikali yao na kadhalika. Wao wenyewe. Unakuta kiongozi ana kampuni 50 hapa, kampuni 30, kampuni za nguvu. Kwenye bima yupo, kwenye benki yupo, kwenye usafiri wa anga yupo, usafiri wa majini yupo, kwenye nini yupo. Wewe wazungu wanasema you name it. Ndio maana mnaona wanagombana, hawapigani. Unafikiri nchi ile itatawanyika? Hawapi. Sababu yake wana uwekezaji, wana maslahi makubwa ndani ya nchi yao binafsi. Ndio maana wanafika mahali lazima wakae chini. Sasa vipi? Mlisikia juzi wanaambia tutapiga marufuku bidhaa fulani kwa sababu hiyo. Lakini hawawezi kusambaratisha ile taifa lao hata siku moja.
Sasa Mheshimiwa Spika, neno la shukurani, neno moja ambalo linatamkwa asante au asanteni. Ukimaliza hilo umemaliza kutoa neno la shukurani. Lakini nini maana ya asante? Waarabu, najua Kiswahili kimebeba maneno mengi sana ya lugha tofauti. Sasa hili neno asante linatokana na neno la Kiarabu na maana yake vema ama wema ama nzuri. Kwa yoyote ambayo umetufanyia Mheshimiwa Spika hapa katika nafasi yako ya ugeni rasmi, umefanya mazuri, tunakushukuru sana. Lakini utakuwa shahidi, mimi nilikuja kwako nikakuomba uwe mgeni rasmi. Sasa naona kuna kundi la watu, penye wengi pana mengi, na kwenye wengi basi Mungu anasimama nanyi. Nawashukuruni wote ambao mmefuatana na Spika kuja katika shughuli hii. Mengi alisemwa, na niwe mkweli, sina ufasaha wa kusema, lakini yale ambayo kayasema Mheshimiwa Spika, mimi nataka niyakazie kidogo, na yako mawili matatu nitalazimika kuyarejea. La kwanza, Mheshimiwa Mussa, unakaribishwa na yote fanya, kuwa huru, isipokuwa moja tu, tahadhari. Mheshimiwa Spika, mimi ni msikivu na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mimi nitashirikiana naye katika kuleta maendeleo, lakini sio kuchukua fomu. Jingine, nataka nimthibitishie Mheshimiwa Spika na wageni ambao wamefuatana nao kwamba mimi nimeridhika kabisa pamoja na aila yangu, kwa maana familia yangu, kwamba Dodoma ni watu wakarimu. Nimepokelewa vizuri na mambo mengi mazuri nimefanyiwa. Nilihitaji kusema, lakini kuna mtu alitangulia. Kuna vijicho. Namuona Ndasa hapa kanitolea macho. Kwa hiyo mengineyo siyasemi. Nataka mridhie tu kwamba mazuri sana, mema mengi nimefanyiwa na wenyeji wa Msalato. Nashukuru sana.